Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Top Level Tz.
Ndio.
Yeah, kwenye trendi za mjini sasa hivi ukipita kwenye peji mbalimbali za Instagram na baadhi ya mitandao tofauti tofauti, ni mwanamuziki Harmonize akiwa na mkali wa mziki wa Dance Africa kutoka Congo, Awilo Longomba, wakiwa location, wakiwa wanafanya video mpya ambayo watu wengi wanaisubiria kwa hamu sana kutokana na vile ambavyo kila mmoja anaizungumzia kwa namna moja ama nyingine kutokana na ukubwa wa wasanii hao.
Ndio. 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 Yeah. Kwanza imekuwa kama surprise.
Surprise kweli mzee.
Umeona Kwa sababu ukiangalia juzi kati tu Awilo alidondoka hapa Dar es Salaam, au sio? Na akataja wasanii watatu ambao yeye anawatambua. Akamtaja Diamond Platnumz, akamtaja Harmonize, akamtaja na ALIKIBA. Imekuwa kama surprise kumuona Awilo Longomba yupo na Harmonize. Jana nahisi Harmonize aliposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram wakiwa studio wanarekodi ngoma.
Wakiwa studio. Yeah.
Leo hii tena kuna clip ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi umeona, ambazo zinaonyesha wapo location. Kumbe na H Baba ndani kama na H Baba yuko ndani.
Yeah. Nimesikia sauti ya H Baba kwenye kile kipande cha clip ya video ikiwa inapiga.
Ndio.
Sidhani labda kwa sababu ukimwangalia H Baba na mziki ambao anaimba Awilo Longomba ni aina ile ya mziki ambao huwa anaimba H Baba.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo pia nadhani H Baba akapewa nafasi na Harmonize kwa sababu H Baba niliwahi kumsikia kwenye interview kama ambayo alifanya mwezi mmoja uliopita kwamba alikuwa na ngoma kati ya H Baba na Harmonize.
Yeah.
Nadhani ni kwamba Harmonize ameamua amweke H Baba kwa sababu ni mziki wake ambao yeye anautambua vizuri zaidi, na pengine inaweza ikaja kuwa H Baba kutengeneza mazingira na yeye pia kupata nafasi ya yeye kujulikana zaidi, japokuwa tunamjua, lakini yeye labda kujipambanua kwenda mbali zaidi kimataifa zaidi.
Ndio. Kumweka H Baba. Ndio. Ndio. Sasa mwanangu, itakuwaje kwenye yale mauno ya H Baba na yale mauno ya Awilo?
Bana, tunategemea kuona moja kati ya kazi kubwa sana kwa sababu moja kati ya msanii ambaye wanajua kucheza sana Tanzania, H Baba.
Sana sana.
H Baba ni mmoja kati ya msanii ambaye anacheza sana, lakini pia hata Awilo Longomba ni msanii ambaye ukimweka kwenye stage toka long time ago ni msanii ambaye huwa anacheza sana. Kwa hiyo tunategemea kuona ngoma fulani ambayo humu ndani watakata sana viuno.
Sana. Na tutegemee na Harmonize naye kumuona
Lakini sasa mimi kidogo inafikiria kuja kucheza kidogo kwa Harmonize kwa sababu Harmonize mara nyingi hatuoni kama vile viuno kama sijui vipo, sijui vitakuwepo, kwa sababu ukitaka kujua viuno vipo, kwa nini Sala na Kajala wamekimbia?
Ndio. Hivi kwa hiyo unataka kuniambia kwamba viuno kwa Harmonize hamna?
Viuno vipo kweli kwa Konde Boy?
Hivi umeiona ile video inayotembea kwenye mitandao ya kijamii Harmonize anavyoyarudi? Hivi nani kamfundisha vile kufanya vile?
Nimeona unajua kwa ile video nilimuona H Baba akiwa anavienda vile viuno vya chini chini.
Ndio. Ndio.
Nikamwona Awilo naye anaenda, nikamwona Harmonize naye anavienda enda. Nikasema, sasa inakuwaje huyu anakimbiwa na viuno vipo?
Sasa vipi? Vipi sasa? Kitu gani ambacho kimenani?
Hatari. Bwana, labda pengine mwaka huu 2021 tutegemea kuja kuona kazi kubwa zaidi.
Yeah.
Kazi kubwa nyingine ambayo itakuwa ya Harmonize, H Baba na Awilo Longomba, ambao labda pengine itakuja kuweka status nyingine tena kwa mwanamuziki Harmonize.
Ndio. Yeah.
Kwanza unaweza ukaizungumzaje kwa ufupi huu muunganiko wa Awilo Longomba na Harmonize?
Kwanza mimi naweza kusema kwamba wote ni watu ambao wana ubunifu mkubwa sana. Umeona, tukiangalia tukija kwa Harmonize, Harmonize ni mtu ambaye ana ubunifu mkubwa. Awilo Longomba naye vile vile ana ubunifu mkubwa sana. Vile vile wamemfanyia addition na H Baba naye ana ubunifu mkubwa sana. Ni wasanii ambao nikiwazungumzia wote wana ubunifu fulani hivi kwenye mziki, hasa hasa miziki yetu hii ya kidunia. Umeona? Kwa mfano tukija kwa Harmonize. Harmonize huwa ni mtu ambaye anabadilika kwa kila yani huwa anabadilika badilika. Leo anaweza akatoka kwa staili hii, leo anatoka kwa staili hii, leo anatoka kwa staili. Yani ni mtu ambaye huwa anabadilika. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani yuko vizuri kwenye kuchange kulingana na situation.
Yeah.
Na tumeona kwenye hiki kionjo hiki hapa tunaona kabisa, unamuona kabisa mtu kachange na situation. Maana tungezoea kumuona Harmonize kwenye zile nyimbo zake za kulialia, lakini tulimuona kwenye anajikosha, umeona? Tulimuona amechange kabisa situation, na tumemuona tena hapa kwa Awilo Longomba napo amechange situation. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana IQ kubwa sana, anabadilika kila anapokutana na nini na situation nyingine.
Yeah.
Tukija kwa Awilo naye Awilo naye ni msanii ambaye anafanya poa sana, naye vile vile ni mbunifu mkubwa kwenye game la muziki. H Baba naye vile vile. Kwa mimi naweza kuona kwamba wanatengeneza kitu ambacho kitakuwa kikubwa zaidi na zaidi na zaidi.
Yeah, nimeona kwenye kipande ambacho Harmonize ameimba ni kwamba kuna sehemu ameimba Kiingereza. Sijajua ni mwendelezo wa Harmonize kutumia lugha ya Kiingereza ama ni vipi. Nimesikia hayo maneno lakini sijaelewa zaidi labda kwa nini Harmonize anaitumia sana kwa sasa hivi lugha ya Kiingereza tofauti na wasanii wengine ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Sijaelewa kitu kama hicho, lakini pia tutegemee kuona ngoma ambayo pengine itakuja kuvunja rekodi kama ambavyo alifanya Waya Diamond Platnumz ndani ya muda mfupi kuweka rekodi ya kutazamwa na watu wengi sana kutokana na sasa hivi Harmonize ambavyo anatajwa sana kwenye platform.
Ndio. Ndio. Unasema
Tutegemee kumuona Harmonize na ngoma hii ambayo inaandaliwa kati yeye na Awilo Longomba, na kama H Baba atakuwemo, kuja kuweka historia yake nyingine tena ya kuweza kuvunja rekodi kubwa kama ambavyo ilivunja rekodi nyimbo ya Wa ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide.
hayo ni mapokeo ya watu. Tuone the way watu watakavyoipokea ngoma, umeona watu wakiipokea ikiwa na mapokeo makubwa inaweza ikavunja rekodi, lakini ikiwa na mapokeo madogo inaweza vile vile sivunje rekodi. Lakini sisi kitu ambacho tunakiona sisi ngoma itakuwa na mapokeo makubwa sana na mpaka itavunja rekodi. Kwa mfano kwako wewe naweza nikakuuliza swali, Harmonize ni tunaweza tukasema kwamba ni msanii, ni legend mkubwa sana, akamshirikisha katika ngoma yake. Kwako unamuonaje Harmonize kwa kumtumia legend Awilo Longomba ili aweze kupiga naye ngoma?
Kwa mwanamuziki kama Awilo Longomba, ni mmoja kati ya wanamuziki ambao walifanya makubwa kitambo sana na kwa kipindi fulani walikuwa tayari wameshapotea.
Ndio.
Tukija hata kwa Awilo Longomba, kwa Koffi Olomide, ni wasanii ambao walifanya makubwa zamani na watu waliwapenda sana, ila kwa miaka fulani kwa kama nguvu yao tayari imeshuka, sijajua kutokana na umri wao ama vipi.
Ndio.
Lakini wasanii nadhani kama Harmonize na Diamond wamefanya collab na wasanii hao ambao ni wasanii wakubwa kutokana na status zao za nyuma, bali sio kwa sasa hivi labda wako kwenye hiti sasa hivi. Nadhani kwamba waliangalia sana miaka ya nyuma walifanya nini, na ndio maana tumeona Harmonize anamleta Awilo Longomba, lakini sio kwamba Awilo Longomba sasa hivi ana hiti labda kusema Afrika nzima anasumbua sijui hivi nini, hapana.
Ndio, ndio.
Hata sasa hivi ukisema usikize nyimbo za Awilo Longomba utasikiliza nyimbo ambazo zimepita miaka ya 2000 mwanzoni, miaka ya 90 na utasikiliza hiyo. Hata nyimbo za Koffi Olomide zile za nyuma ndio ambazo zimefanya vizuri. Kwa hiyo hawa wanawashirikisha kutokana ni wasanii ambao walifanya makubwa nyuma, sio kwamba kwa sasa hivi wako hiti, bali ni status zao za nyuma ndio zinawabeba zaidi.
Yeah. Ndio, na ukiangalia sasa hivi kuna clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize akibo akionyesha humble sana.
Yeah. Sifa kubwa ya Watanzania kwanza ni wakarimu. Yeah, huwa mara nyingi wanapokuja wageni huwa tunawakea kama vile, yani tuseme kama ndugu zetu. Mara nyingi wasanii wengi wanapokuja Tanzania huwa wanasifia kutokana na vile ambavyo tunakuwa tunawaweka karibu, tofauti na labda Mtanzania akienda kwenye nchi nyingine huwa mara nyingi hapati mapokezi yale.
Ndio, ndio, yeah. Ndio, ndio.
Tumeona wasanii mbalimbali ambao wanakuja, hata Nandy alivyokuja Koffi Olomide tumeona amempeleka hadi kwake akampikia chakula hivi. Hata Harmonize naye ni Mtanzania, naye ana zile mila na desturi za Kitanzania kumpokea Awilo Longomba na kumkea, kumuonyesha upendo, ushikaji, urafiki hivi nini.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu vizuri ambao Watanzania tunazidi kuishi kwenye misingi hiyo, nadhani ambayo tumetengenezewa na wazee wetu mpaka sasa hivi tunapita humo humo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kizuri Harmonize anachokifanya, kwa sababu Awilo Longomba ni mwanamuziki ambaye ana heshima kubwa sana, na anapomfanyia vitu kama hivi anazidi kujiona kweli Tanzania kuna love sana, kuna love wasanii wake.
Ndio.
Harmonize ana love ya kutosha sana. Kwa hiyo ni kitu poa sana ambacho anakifanya Harmonize.
Ndio. Na tumeona sasa hivi wasanii wengi Tanzania wamebezi sana kwa wasanii wa Kongo kwa hizi siku za tuseme mwaka jana, mwaka huu, wanabezi sana kupiga collabo na wasanii wa Kongo. Umeona? Tuliona Diamond Platnumz alibezi sana, alianza na Inaz akaja Koffi, tumeona tena Harmonize kule kule. Kwa upande wako wewe unaweza ukaonaje hapo? Maana zamani tulikuwa tunaona wasanii wanabezi sana na Nigeria, lakini sasa hivi tunaona wanabezi sana Kongo. Kwa upande wako wewe hapo unaionaonaje hapo, imekaaje mzee?
Yeah. Unaweza ukaangalia kwanza wana base kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia mziki wa Kongo ukudi miaka ya nyuma sana Ukirudisha miaka 10 nyuma, ni mziki ambao ulikuwa unaongoza karibuni Afrika nzima.
Ndio, ndio. Ndio.
Yaani ndio ilikuwa nchi ambayo inafanya mziki ambao ulisambaa karibu bara kubwa, sehemu kubwa ya Afrika. Sasa hivi tunaizungumzia Nigeria, lakini na Kongo lishafanya makubwa sana. Kwa hiyo unavyoona msanii wa Tanzania anaenda kumfuata Koffi Olomide, anaenda kumfuata Awilo Longomba, ni kwamba anawafuata kwa sababu anajua status za wale wasanii miaka mingi iliyopita nyuma, kwamba waliitikisa Afrika na mipaka ya nje ya Afrika.
Ndio.
Mtu kama Awilo Longomba ni msanii ambaye anasikilizwa takriban nchi zote za Kiafrika ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa. Ziko nchi nyingi, ukienda Senegal, ukienda Mali, nchi nyingi ambazo zinazungumza lugha ya Kifaransa, hata Ufaransa, ukienda Belgium. Kwa hiyo utatengeneza mashabiki kupitia huko. Hata ukiangalia hawa wakina Awilo, wakina Koffi, hela nyingi hawazipati kutoka Afrika kwa nchi ambazo wanazipiga Afrika.
Ndio. Ndio.
Wao wanapiga hela kutokana na nchi ambazo ziko Ulaya ambazo wanaeleweka zaidi kwa lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo mimi nadhani ni kwamba hata hawa wabongo wanatumia hiyo fursa ya wao pia kupata mashabiki wengi zaidi kwenye nchi hizo ambazo wanaongea Kifaransa, lakini pia hata nje ya mipaka ya Afrika kutokana na wasanii hawa ambao wana majina kubwa sana kwenye nchi kama za Ufaransa.
Ndio.
Wapi? Ukiangalia sasa hivi Diamond alifanya na Papa Wemba, akaja akafanya na Fally Ipupa, akaja akafanya na Innoss'B, akaja akafanya na Koffi Olomide. Ni nyimbo ambazo ukiangalia hata kwenye YouTube ya Platinum ndio nyimbo ambazo zimeongoza kwa kuwa na viewers wengi sana.
Ndio.
Lakini sasa hivi tumeona Harmonize naye anaanza sasa, anaenda kule Kongo, anaenda kumchukua Awilo Longomba. Labda tumuone baada ya Awilo Longomba kuna msanii mwingine atachukua. Haina ubishi kwamba Kongo wamejua kusimama na mziki wao vizuri sana, na sasa hivi ukizungumzia mziki wa dance Afrika unaizungumzia Kongo. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho mimi nakiona kiko poa, kwa sababu wao wana mziki mzuri, na ndio maana pia wasanii wa Bongo wanaenda pale kuchukua wasanii kufanya nao collab kama hivyo, mambo yanaenda.
Ndio. Na kitu ambacho nachokiona mimi, Harmonize amejua kuwapa mashabiki zake kile kitu ambacho wanachostahili. Kwa sababu tumeona ana focus sana kutoa ngoma back to back. Na hii inaleta direct moja kwa moja yani kuwapa mashabiki kitu ambacho wanachostahili, na ndio maana maybe sasa hivi tunaweza tukaona kwamba Harmonize anafanya kitu ambacho anaona kabisa mashabiki watafanya nini, wata enjoy nacho. Na ndio maana sasa hivi tunaona Harmonize anazidi kufanya nini, kila kunapokucha anajipatia nani, anajipatia fans wengi sana. Na tumeona sasa hivi tena anapiga ngoma na Awilo. Awilo ni mtu mkubwa kama ulivyosema, atajulikana sehemu mbalimbali nyingi sana duniani. Umeona, kwa sababu ni msanii mkubwa. Lakini tukija kwa upande mwingine, unamwonaje Harmonize kwamba anazungumziwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana hapa Tanzania na ameanza na kolabo na wasanii ma legend kama hivyo. Unamwona wapi Harmonize hivi karibuni hapa?
Yeah. Kwanza Harmonize, huu ndio wakati wake wa kufanya kazi.
Ndio.
Yaani huu ndio wakati wake, kwa sababu ni kwamba akizembea wakati huu sidhani kama atakuwa na wakati mwingine tena, kwa sababu sasa hivi ndio muda sahihi ya yeye kuhakikishia anafikia malengo makubwa na kujiongezea yeye uthamani mkubwa zaidi ndani ya Tanzania kama yeye mwenyewe ambavyo anataka kuwa msanii wa kimataifa.
Yeah, kweli. Yeah.
Kwa hiyo anabidi apambane kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Harmonize mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri, na sasa hivi ukiangalia watu wamemtoa Harmonize kwenye kumshindanisha namba 3, wamemweka kwenye kumshindanisha namba 2.
Ndio.
Sasa hivi watu wakuwa wanamweka Diamond, Alikiba.
Ndio.
Lakini sasa hivi kwa jinsi ambavyo platform ambayo ameipata Harmonize ni kwamba sasa hivi watu utaona wanamshindanisha Diamond, Harmonize, Diamond, Harmonize.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani ni vile kufanya kazi kwake, kupambana kwake.
Ndio.
Harmonize ni mwanamuziki ambaye anapambana sana, anafanya kazi kwa kujituma, na ndio maana kitu ambacho kinamfanya apate watu wengi sana, mashabiki wengi sana.
Ndio.
Mtu yoyote ukifanya kazi kwa kujituma, utapata watu wengi sana ambao watakufanyia respect kutokana na vitu vyako ambavyo unaifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye namuona mbali sana sana, kama ambavyo akifanya kazi kama ambavyo anaifanya sasa hivi.
Ndio. Ndio. Na Harmonize amekuwa mtu ambaye anafanya vizuri sana kama tulivyosema, si ndio mzee? Na sasa hivi kati ya wasanii ambao wana endorsement nyingi lazima utaje nani? Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ni msanii ambaye anazidi kuweka, yani anazidi kuwekeza Kwenye mziki vizuri na tumeona amewekeza tena kwenye lebo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana focus mbali zaidi, ana focus mbali zaidi kwa sababu tumeona kwa vile vitu ambavyo wanavifanya unaviona kabisa vinakupa wazi kwamba huyu mtu ana vitu fulani, anataka afike sehemu fulani, anataka apanue mziki wa Bongo Flava, na tumeona anawashika, kuna baadhi ya wasanii anawashika kwamba ni mtu ambaye ana utayari wa kupanua Bongo Flava. Nini maoni yako? Ngoma hii hapa imeonekana yuko location akishuti ngoma na Awilo Longomba pamoja na H Baba. Unaweza uka comment hapo chini, unaona nini? Umeona nini kwa Harmonize? Baada ya siku kadhaa zinazokuja utamwona wapi Harmonize? Unaweza ukadondosha comment yako hapo sambamba na kusubscribe channel yetu ya Top Level TZ kwa kubonyeza button nyekundu andikwa subscribe, kaa kidogo bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata information zetu punde tu tunapoziposti hapa hapa ndani ya Top Level TZ kwa wakati.
Kwa wakati,
Eh bwana, na mimi mnifollow bwana. Ndoleli TZ Instagram nikiwa na Bye bye.
Govi TZ. Asante.
Yeah, she. Well, party today, I want to say.